We mwanamke wewe, acha ujinga. Unavunja agano la tendo la ndoa. Yaani unaacha kumpa mumeo tendo la ndoa eti kisa umetoka kikoba umechoka. Hivi una akili timamu kweli wewe? Ndio nyinyi baadaye mnakaa vibarazani, mnalia eti kisa mmeachwa kwa ujinga wako. Sasa mwachie huyo mumeo aje huku mtaani tumshikilie kisawa sawa na tumpe anavyovitaka. Acha ujinga wewe. Hivi ulivyo leo ulijua unaenda kufanya nini huko kwa mumeo? Eh? Ulivyo leo ulijua unaenda kufanya nini huko kwa mumeo? Acha kujibweteka. Changamka mtoto wa kike. Sasa kwa taarifa yako, tunamtaka aje mtaani, tukimshika tena tunamshika kisawa sawa. Mwangalie kwanza. Amsha akili zako mtoto wa kike, amsha akili zako. Eh? Wa wapi wewe?
Mke wangu, nahitaji maji ya kuoga. Muda wa kwenda kazini umefika. Mbona umekaa nje mpaka sasa hivi? Subira. Subira.
Jamani, kwani shida nini? Una shida gani? Hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Ngoja kwanza nimalizie.
Hivi mke wangu, unaweza ukazungumza kuwa meseji na muhimu kuliko mimi? Mimi nani yako?
Yaani zina umuhimu kuliko hata wewe. Hebu subiri kwanza dakika 2. Tunaweza tukaongea lugha moja ehe. Unasema?
Huu muda nahitaji maji nioge, niende kazini.
Mimi kwanza nikuulize kitu. Mimi ni mfanyakazi wako, kijakazi wako au mkeo? Kwa sababu kama ni mke, mimi najua kabisa mke ni pambo la nyumba na sio kumtumikisha na makazi. Hata kwenye vitabu vya dini vinasema mke hahitaji kufanya kazi zote ambazo anahitajika afanye. Mke kazi yake ni moja tu, kila Muislamu anaijua. Sasa sijui nikuulize wewe unaitaka kunichosha na haya makazi. Mimi sijafuata kazi, mimi nimefuata kazi nyingine kabisa. Sasa kama unahisi mimi siwezi labda kukuwekea maji ya kuoga, wewe mikono una unaweza ukajiwekea mwenyewe. Alafu kingine, mimi sijakalia choo wala sijaondoka na ndoo ya chooni. Unaweza ukachukua maji kwenye ndoo na ukajipelekea kwa miguu nayo mikono unayo ya kubebea. Sijui umenielewa babangu. Naomba tusisumbuane kabisa. Alafu nimekumbuka, kabla hujanioa mwenyewe ulikuwa unajimalizaga. Oh, mimi nilikuwa napiga deki, naosha vyombo, najipikia chai, nafanya kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi kinachokufanya ushindwe kufanya ni nini? Umepata mfanyakazi. Mimi sio mfanyakazi babangu. Sijapata hiyo kazi mimi. Sijui umenielewa eh? Naomba tuelewane. Alafu ukinikuta nimekaa nimetulia, hebu basi niache ni relax babangu. Usinisumbue jamani. Wewe ndo wa kwanza kuoa au umeoa dunia? Hebu niache bwana. Nini? Eh. Nataka ninywe maji ya kuoga, nikaoge niende kazini. Eh. Kama mimi nimeondoka na ndoo au nimeondoka na choo?
Tuondoke.
So tuondoke. Emrudi hapa. Haya shogangu, ulienda wapi?
Kuna boya mmoja pale nyumba pale Kisimani. Yaani yule kaka kila siku aishi siku bila kugombana na mkewe. Eti kisa tendo la ndoa. Mimi nashangaa yule mwanamke jamani. Yaani mtu mpaka unakubali kuolewa, ina maana kwa nini mnyime mumeo tendo la ndoa? Wanawake kama wale ndio wanaokaa vibarazani baadaye wanalia. Sasa basi, yule mkaka ninamtamani tena ninamtamani kisawa sawa. Yes, anashindwa kumtimizia mumewe akiingia katika 18 zangu. Hey.
Lakini Laya, mambo mengine hayakuhusu shoga yangu. Ile ni ndoa yao, upasi kuingilia. Sijui umenielewa? Wapeane, wasipeane, hayo ya kwao. Kwani unaingilia?
Sasa hiyo mambo yangu mimi yanakuhusu nini? Wewe unanipa mimi hela ya kula? Unaninunulia mafuta hata siku moja rafiki yangu mafuta haya ushawahi? Sikiliza nikwambie. Nimesema hivi mwaka huu nataka kuwanyoosha watu kama wale. Kama yeye majukumu yake yamemshinda, mimi yule kaka namtamani tena namtamani sana. Akiingia kwenye 18 zangu nataka niwanyooshe wanawake kama hao wasiojielewa katika ndoa zao. Nikimshika yule ili iwe funzo kwa wanawake wengine. Mpaka umeamua kuolewa ina maana utimizie mumeo ndani. Sikakuchagua akakupenda, akakuweka ndani. Kwa nini umnyime tendo la ndoa? Sasa nikimweka katika 18 zangu. Oya, Ndo atanijua vizuri mimi nani. Tunaweza tukaenda.
Haya, twende.
Sasa wewe unajifanya mlokole, endelea kwa mlokole hivyo.
Mangala, ndugu yangu, mimi nina shida tena, nina tabu kubwa sana, na sijui tabu hii itaisha lini. Unajua nipo kwenye mateso makubwa ya ndoa. Mimi naumia sana kuhusu ndoa yangu. Nachofikiria kwamba wakati na plani kumwoa mke wangu, nilikuwa na upendo na alikuwa na upendo mkubwa sana, lakini sasa hivi upendo nibakia nao peke yangu, yeye hana upendo na mimi tena. Kila nachokifanya mimi kwa Subira, Subira hana chochote ambacho anaona chema kwangu zaidi. Kila siku ni kelele, vurugu, matusi, kejeli, yani hawezi kuzungumza kitu kizuri na mimi. Yani ameshanichukulia kama mtu wa kawaida, hathamini kama mimi ni mumewe, nimetoa mahali, nimetoa posa, nimeoa kwa ndoa yenye sherehe kubwa. Mimi mke wangu anathubutu kukataa kunitengea maji ya kuoga, kupika nakataa. Haya, okay, sawa basi, anasema kwamba yeye labda tendo la ndoa ndo aweza kalitumikia kwa sababu ndo kazi ya mke, lakini hapo napewa kwa masharti, napewa dozi kama vile mimi ni mgonjwa wa ukimwi, kwamba nakunywa kimoja kwa siku. Mangala, hebu nahitaji ushauri wako ndugu yangu. Basi mke wangu akatae kupika, kufua, kila kitu nitafanya, lakini shughuli ya mke na mume napo hataki tena. Nahitaji ushauri wako, japo nishapata wazo langu mimi, nataka nimpe taraka nimuache.
Kavumba, mi nafikiri bado ni mapema sana. Kwa upande wangu mimi sikushauri kabisa umwache mke wako. Kuna sababu gani kubwa ambayo inakufanya mpaka umwache mke wako? Wanawake wote ndio hawa hawa, changamoto zao zote zinafanana. Kwa mfano wewe baba na mama, baba yako leo hii wasingekuwa wanasikilizana na kuvumiliana, unafikiri wangepatikana? Mimi ushauri wangu, mvumilie shemeji, mpe nafasi ya mwisho Subira. Wanawake wana changamoto, na hususa wote waliokuwa katika ndoa. Nyumba zinaficha vitu vingi, tuziangalie tu kwa nje hivi, lakini ukiingia ndani kuna mambo mengi makubwa yanatokea. Watu wanagombana, wanakaa chini, wanazungumza, maisha yanaendelea. Wewe hujawahi kumkosea shemeji? Kaka, unatakiwa uwe strong, pambania ndoa yako, achana hayo na hayo mawazo ya kumwacha mke wako. Mimi sidhani hizo sababu kama ni sababu kubwa kabisa ambazo wewe zinaweza kufanya uvunje ndoa yako. Mimi naamini Subira nakupenda, ni ibilisi tu. Basi tuige mfano wa mtume wetu kwa sisi Waislamu. Mtume alipambania ndoa yake, aliipambania kwa nguvu zote. Sasa kwa nini sisi tuteteleke? Hebu muangalie Mwalami, ni mfano wa kuigwa. Anapitia changamoto nyingi kweli kweli ndani. Mwalami hadi anapigwa, lakini anavumilia, na ndoa yao ina miaka na miaka inadumu. Nyumba zina siri. Kaka, mimi mwenyewe napitia magumu yangu, lakini hamna hata siku moja nilokufuata na kukuelezea, ila najua ndoa zina mambo mengi kweli kweli. Kavumba, unatakiwa upambane. Sidhani kama kuna nafasi ya kumwacha mke wako.
Na ikikijua sasa. Hebu naomba simu yako. Ehe, vipi? Safi. Ehe, makubaliano yetu yanaenda vile vile au vipi? Nimekwambia hapo ongeze 2000. 8,000 mimi sitaki. Isiwe kama naenda kununua kijora. Maana umezidi kila siku nalalamika, kila siku nalalamika.
Ndiyo uongeze 2000. Si makubaliano kulala 10,000. Ndio nataka 10,000 kulala. Na hapo hapo naomba unisikilize. Hiyo 10,000 hiyo raundi hizi mbili. Hakuna mambo ya kilemba mara mambo ya nini. Manake nawajua nyinyi watoto wa huku ni kama nini. Ukitaka mambo mengine hapo unaongeza kidao. Hizo dakika 5 hizo dakika 5 kweli, sio lete ubabaifu. Umesikia eh? Haya. Yaani wanaume wengine jamani. Hivi unaenda sehemu nyingine unajua unapata wanaume wa maana. Yaani unaenda kulala na mwanaume unapata 30,000. Hela inaeleweka, ukirudi huko wewe mtamu, sio una hata kuku unakula, chips unakula, unadamsha sema eh. Lakini wanaume hapa mtaani kwetu yani 10,000 kaona kama katoa hela. Hapa tena kukufiligisa kila staili anakuweka. Halo. Ehe, imetimia au? Sasa kama imetimia sio je niletee babaifu, maana habari zako za kukopana kopana. Mimi mambo hayo siyataki. Kama imetimia basi poa. Baadaye hapa nitakucheki. Nijiandae, nijikoki mtoto mzuri na usisahau hapo. Ehe. Usisahau hapo nataka chips yai na maji ya baridi na soda. Kama kawaida yangu, nadhani unanielewa. Sawa, usijali. Ole wako niletee ubabaifu, sawa? Na nilivyokuwa na nazo hizo chips, nitazilaje? Yaani na mnazo nimechoka ugali.
Haya shogangu, nani?
Wene dili jingine ili. Yule kule sikazingua, ila shoga yangu yule mkaka. Yaani nitamuinda yule mpaka nijue mwisho wake. Yaani ninamtamani. Asiponitongoza nitamtongoza mimi na nikimweka hapa. Hey.
Shoga yangu umezidi. Kule umetoka kuharibu ndoa ya watu. Hapa tena masuala sijui 10,000 kwenda kulala sijui kilemba. Shoga, hebu jishikilie. Kuwa na aibu. Hivi ujionee aibu wewe, mwili wenyewe huo. Hivi una hata aibu kweli? Jihurumie basi angalau.
Sasa wewe mwili wangu unakuhusu nini? Wewe ulobarikiwa nyama baki na nyama zako. Na mimi nilobarikiwa hivi niache hivi uwe mbamba wa leli. Treni inapita. Mazagazaga yote yanapita, umesikia? Kwanza swala la mimi maisha yangu wewe niache, utabaki kwa rafiki yangu tu kwa sababu hunipi sabuni. Hunipi hivyo hapo nikwambia hapo nipe 5,000 utanipa hapo. Haya ndio maisha yangu niliojichagulia. Nitadanga wanaume sio walikuwa wanatuchezea sisi. Sasa safari hii nataka niwachezee wanaume haswa waume za watu. Hawa sio zilinda ndoa zao, nataka niwafundishe kama wanaume watu wanaishi nao vipi mpaka kieleweke.
Basi punguza, kuna ukimwi.
Ukimwi? Ukimwi tunakula dawa na tunaishi nao na miaka inaenda. Tunachokiogopa sisi hapa gono, kisonono na kaswende. Sasa kwa taarifa yako usichokijua. Yaani sasa hivi nipo moto tena nipo moto hatari. Walioenda jandoni, wasioenda jandoni, hadi baba zao na wazee wao naishi nao. Ninachoangalia sasa hivi hela. Sijui unanielewa kipengele hicho? Wewe unaogopa ukimwi, endelea kukaa hapo kuogopa ukimwi.